Katika taarifa yake juu ya operesheni maalum ambayo Jeshi la Polisi kanda maalum ya Dar es Salaam imeifanya mara baada ya kutokea kwa mauaji ya askari polisi na uporaji wa silaha uliofanyika siku chache zilizopita, kamishna wa polisi kanda hiyo Simon Sirro amesema operesheni hiyo imefanikiwa kwa kiasi kikubwa, kwani mpaka sasa wameweza kudhibiti mtandao wa majambazi hao hatari ambao wamekuwa wakishirikiana na wenzao kutoka nje ya nchi kufanya uhalifu hapa nchini.
Kwa hiyo baada ya hilo tukio sasa ndio uchunguzi na upelelezi uliendelea kufanyika, na niseme tu kwamba kutokana na taarifa za raia wema na tulifanikiwa kufanya mtego na tukafanikiwa kukamata majambazi watatu. Majambazi hao katika mahojiano walikiri kabisa kwamba wana mtandao wao wa wenzao kutoka Kenya na nchi zingine za jirani, na wakakiri kwamba wana silaha nyingi hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo mahojiano yalivyoendelea, waliweza kwenda kutuonyesha nyumba moja maeneo ya Mbezi Chini karibu na upande wa Kawe. Kwa hiyo kwenye hiyo nyumba wameikodi, walikuwa wameikodi kwa ajili ya kufanya kazi ya ujambazi tu.
Kamishna Sirro amesema mafanikio hayo yamesaidiwa na taarifa walizotoa raia wema juu ya wahalifu hao, na hivyo wamewataka viongozi wa serikali za mitaa kufuatilia kila mtu anayeingia katika mitaa yao kwa kumfahamu vizuri, ikiwemo shughuli anazofanya, kwani wahalifu hao wamekuwa wakipanga nyumba katika mitaa yao na kuzitumia kwa shughuli za kihalifu.
Ndio mwenyekiti wa ulinzi na usalama kwenye mtaa. Kwa hiyo kwenye ile kamati ya ulinzi na usalama pale kuna polisi. Kwa hiyo wao wana kila sababu ya kupita kwenye nyumba hadi nyumba kwenye mtaa wake kutaka kujua wewe unafanya nini.
Mbali na hilo, Kamanda Sirro amepiga marufuku uanzishwaji wa vikundi vya vijana na watoto kinyume na sheria ambao wamekuwa wakifundishwa mazoezi ya kijeshi na kuwaomba wazazi kuwa makini katika kuangalia mienendo ya watoto wao.
Ukiwa na mtoto wako amejiingiza kwenye swala hili la ujambazi wa kutumia silaha, swala hili la kuchukua watoto na kuwapeleka msituni kujifunza mafunzo, swala hili la kujifanya unajua karate, unafanya mafunzo ya karate kwenye misikiti au makanisa. Sisi ni wazazi, tunapenda nchi endelee kuwa na amani, tuwakanye.
Katika ofisi za kanda maalum ya Dar es Salaam ambako Kamanda Simon Sirro ameweza kusema jinsi gani basi jeshi la polisi lilifanikiwa katika operesheni yake ambayo iliyafanya kuwasaka majambazi waliohusika na uhalifu ikiwemo katika maeneo ya Vikindu. Kutoka hapa katika ofisi za kanda maalum ya jeshi la polisi jijini Dar es Salaam, naitwa Juliet Robert, ITV.